Anza kunifikiria itakuwa ni hivyo. Acha nimsikilize. Basi sawa, tunaweza tukakaa. Itabidi uzungumze haraka haraka maana nimeshachelewa kazini tayari.
Samahani kaka Pius, kuna kitu nataka niulize.
Kitu gani hicho?
Jana wakati nafanya usafi niliona miguu ya mtu ikiburuzwa, lakini nilipojaribu kufuatilia sikujua imeelekea wapi.
Nemo, kweli uliona mtu akivutwa?
Ndiyo.
Basi sawa, nitamfikishia baba hizi taarifa. Sawa eh?
Sawa.
Acha niwahi kazini.
Oh, siri, siri ya moyo wangu inauma. Oh, siri, siri ya moyo wangu inauma. Oh, siri, siri ya moyo wangu inauma. Unanipa manyanyaso siri, naishi bila ujasiri, machoni na ujasiri, moyoni yangu siri.
Basi.
Changamoto nazopitia, siwezi sema sababu ni siri. Siri,
Sasa mbona umemaliza chai?
Na mimi ndo nashangaa.
Leta nikuongezee.
Umemimina mimi.
Chai leo ulipika kidogo.
Chukua na hapa hivi na muongeze kidogo.
Siri yaumiza moyo wangu. Siri, siri.
Haya. Omba tule.
Omba tule.
Tuombe. Mungu bariki chakula, bariki sisi tunaenda kutumia, bariki kwa jina lako Yesu. Amen. Endelee.
Dina, ukimaliza kula utanikuta ofisini, sawa?
Sawa baba.
Dada leo umependeza. Asante.
Dina, mikate yangu iko wapi?
Mikate yako?
Wewe ndio umechukua mikate yangu.
Neema, eti mimi nimechukua mikate ya kaka?
Lakini kaka, mbona mimi Lina sijamuona?
Nyie watoto. Shida nini?
Ah, ngoja nichukue wa kwake.
Mama Lina, chakula kimesha ndani?
Kipo, mimi mwenyewe nashangaa kwa kibizana kile, muongezeni.
Mikate, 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 mikate sipo ya kutosha.
Yaani kila siku tu paka nisingizie.
Nikusingizie wapi?
Alafu yeye kachukua mkate wangu.
Ah. Fanya hivi, kula na hii iliyomo na pleti ule.
Ah, jamani. Nashangaza sana.
Ndio wanao hao.
Kaka sijui anipendi.
Lakini na wewe ungeuacha huo mkate hapo, kwani angekula huo angeshiba.
Sasa mbona kanisingizia?
Wewe ungeachana naye tu.
Bwana asifiwe baba.
Amina binti yangu, habari ya uzima? Kwema kabisa.
Kwema.
Eti karibu binti yangu. Amina, habari ya uzima? Kwema.
Mbona leo mmekuja nyie wawili tu? Mama yenu yuko wapi?
Mama ni mgonjwa.
Oh, anaumwa na nini?
Yaani mchungaji, kaka amekuwa na tabia za ajabu sana. Inapelekea hadi mama anapata msongo wa mawazo.
Oh, pole, msongo wa mawazo kisa nini kwani?
Yaani kaka anatoka huko matembezini kwake, anafika anamtukana mama, anavuta bangi, anapiga watu. Yaani kaka amekuwa na tabia za ajabu sana ambazo hata hazimpendezi Mwenyezi Mungu.
Anastahili maombi.
Tutashukuru sana baba.
Na katika maombi tamjumlisha na yeye pia, ili miujiza ya Mwenyezi Mungu, miujiza ya Bwana imtembelee. Na atambadilisha. Siku moja mtakuja mkiwa mmetangulizana naye, mkiwa na furaha ndani ya kanisa hili. Na hivyo tutamwabudu Mungu na tutakuwa na furaha, kila kitu kitakuwa sawa. Hata tukiangalia katika maandiko, Mathayo 5 fungu la 14 linatuelezea ya kwamba sisi ni nuru. Maana inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Yaani sisi ni nuru. Kweli tunayoijua tuisambaze, na tukiisambaza miongoni mwa wanaohitaji hii nuru tulionayo sisi ni ndugu yako.
Ndio.
Hivyo nuru tulionayo sisi tunapaswa kuangazia wote. Umeelewa? Sisi tulio nuru tusijifiche nyuma ya milima. Maana ya kwamba mji hauwezi kustirika nyuma ya milima ni kwamba tunachokifahamu, nuru tulionayo tusikae nayo sisi wenyewe. Hata mnapokuwa huko nyumbani, mjitahidi sana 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 kuomba. Yaani mnatenga hata siku mnafunga na kuomba, mnakesha. Mungu hawezi kutuacha. Mungu ni lazima asimame katikati ya hili.
Ndio.
Hivyo ningependekeza tushiriki moja kwa moja katika maombi.
Sawa. Sawa mchungaji, haina shida kwa sababu sisi ombi letu kubwa ndio hilo.
Amina, amina. Basi tusimame kwa ajili ya kuomba. Basi tushikane mikono ili tutengeneze nguvu ya Roho Mtakatifu iweze kumpata. Basi tufumbe macho tuombe. Baba uketie mahali patakatifu juu mbinguni, tunashukuru kwa ulinzi wako mpaka masaa kama haya na kuwaongoza wana wako kuja mbele za madhabahu yako. Baba, tunaamini hii ilikuwa ni kusudi lako. Ndugu yao ni mhanga wa dhambi, ndugu yao amepotea katika dhambi. Hivyo Bwana, tunaomba ukaweze kumbadilisha. Hata huyu mama aliyezidiwa na msongo wa mawazo kaweze kumwondoshea mawazo hayo. Baba, naamini utasimama katikati ya familia hii, naamini utaiongoza familia hii. Hivyo Baba, naamini na tumeomba tukiamini jina la mwanao Yesu Kristo aliyeangikwa msalabani. Hivyo tuseme amina. Basi naamini kwa maombi haya Mungu atatenda miujiza, Mungu atambadilisha.
Basi sawa, si mchungaji, tukuache ubaki salama.
Haya, nanyi pia mtembee na amani ya Bwana.
Sawa baba.
Amina.
Yajayo kwenye tamthilia iitwayo Siri ya Moyo.
Jikatae sasa.
Hili limefikia mwisho. Sisi kama serikali hatuwezi tukauvumilia ujinga huu.
Hupaswi kukata tamaa kwa jambo lolote. Pambana, pigana, we ni mwanaume.
Sawa, mimi ni mwanaume, lakini familia yangu Bichau inaadhibiwa kwa kosa ambayo wenyewe haikuwahi kuhusika.
Oh, siri, siri ya moyo wangu inauma. Oh, siri, siri ya moyo wangu inauma. Oh, siri, siri ya moyo wangu inauma. Unanipa manyanyaso siri, naishi bila ujasiri. Machoni na ujasiri, moyoni yangu siri. Changamoto nazopitia, siwezi sema sababu ni siri. Yeah. Siri, siri, siri yaumiza moyo wangu. Siri, siri yaumiza moyo